Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama sifa njema zote na shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee kwa hisani kubwa, fadhila, neema juu sisi. Allah akatumshia mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama amekuwa ametuma mjumbe, na makusudi ya mjumbe hii waita watu katika lengo moja, nayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahi khairuhu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kukusanya, ama makusudio ni kukusanya umma ama watu wote kwa katika umma mmoja, kwa katika lengo moja. Lengo gani? Ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pia katika umma wetu akasema, hakika huu umma wenu ni umma mmoja, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye bwana wetu sisi wote ambao tunategemea, basi hakuna mwingine yote isipokuwa yeye ndio kuabudiwa. Kwa hiyo jambo kubwa ni watu kushikamana kwa kitu kimoja, umma kupatikana. Uislamu ni umma, Uislamu wote ni maana kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wote Waislamu ni jambo letu moja kuu ni la ilaha illa Allah, kwamba jambo la kwanza kwa Waislamu wote ni kwamba sisi wote tunamwelekea Allah subhanahu, hakuna mwingine yote mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna, na hakika Muhammad Rasulullah, na yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Hili ndio jambo kuu, hii ndio lengo kuu la Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwenye Qur'ani tukufu swala zima la umuhimu wa watu kwa umma kwa kitu kimoja, lakini si hivyo tu, pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akatuelezea nini sababu kuu ya watu kuparaganyika, kwa nini kunatokea magrupu, kwa nini kunatokea makundi. Mbona wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna makundi? Je, nini sababu ya makundi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha umma ukiwa mmoja, lakini leo ukiangalia umma tuliokuwa nao, Allah tuhifadhi, mwenyewe utastaajabu ni wapi sunna, ni wapi mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipo, kwa sababu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umma kwa kitu kimoja, watu kwa na lengo moja. Lakini leo utakuta kila mmoja na lengo lake, na kila watu wakijaribu kutengeneza maslahi ya umma, basi kuna watu kwa makusudi wanakuja kuyabomoa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Surati al-Baqara aya 213, asema kana nasi ummatan wahida, hakika watu walikuwa ni umma mmoja, kitu kimoja, walikuwa wakiishi pamoja, mambo yao wakiyafanya pamoja, itikadi zao pamoja, shughuli zao za kijamii pamoja, walikuwa wakifanya jambo lao katika itikadi moja. Lakini Allah asema baada hapo, fabatha Allahu nabiyina, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea wao mtume, mjumbe. Kwa hiyo kutokana na hivyo, baada ya kuwa kitu kimoja, fabatha Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala akapelekea manabii. Nini kazi ya manabii? Allah subhanahu wa ta'ala, mubashirina mundhirina. Kazi ya hao manabii ilikuwa ni kutoa bishara njema, na kwa nani? Kwa wale watu wao wanawapelekea, na pia kwa mundhirina, na kuwaonya na kutoa maonyo kwamba sisi tumetumwa na hichi tulichotumwa mkikifata bila shaka neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremsheni katika ulimwengu huu, na kesho kuna ulimwengu mwingine wa akhera, maisha baada ya kifo, Allah atakupeni neema ambazo hazina hesabu. Lakini pia wakaonya, ikiwa nyinyi hamtoitikia huu wito ambao sisi tumetumwa, basi bila shaka hapa ulimwenguni Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni adhabu, na kesho akhera kuna adhabu ilikuwa kubwa kabisa. Lakini Allah baada ya kusema kazi ya manabii aliwatuma kwa watu wao, Allah akaendelea kusema wa anzalna mahumul kitabu bilhaqi. Lakini pamoja na hawa nabii, Allah hatukuwapeleka mijumbe yetu mkono mtupu. Hakuwa messenger tu wa mdomo mdomo tu kwamba anasema la, na sisi asema hawa messenger tuliwapeleka, hawa manabii tuliwapeleka, Tuliopeleka pamoja nao kitabu kwa haki kabisa, kitabu cha haki, yani kitabu chenye kuthibitisha yale ambao wao wanayasema ni haki kabisa. Lakini nini kitabu hicho kazi yake? Liyahkum baina nasi fima ikhtalafu fihi, ili kiwahukumu watu katika yale mambo watakayohitilafiana ndani yake. Kwamba makusudio sio kitabu kwamba kitokea kuna mizozo, kuna watu wamehitilafiana, kwamba kuna mambo hayajaeleweka, huyu anasema hivi, anasema vile, basi kitabu hichi kazi yake kuu ni wanadamu kukaa kudo kwenye kitabu hichi na kuangalia hitilafu zao wamekosana wapi, ili kurekebisha zile hitilafu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema panapotokea sitomfahamu yoyote, panapokuwa hakuna maelewano yoyote, watu mtafaruku umekuwa mkubwa, kila mmoja na shika lake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameshusha kitabu, na kitabu hicho makusudi yake panapotokea hitilafu yote, basi watu warejee kwenye kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hapo hitilafu zao zitaondoka. Lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea hayo akaanza kuelezea swala zima la hitilafu, wa makhtalafa fihi, na wala hakutalafiana ndani yake hicho kitabu, ila alladhina utuhu, isipokuwa wale waliopewa hicho kitabu, min ba'di ma ja'atuhum bayinati, isipokuwa baada ya wao kuwafikia wao bainifu uliokuwa wazi kabisa. Allah Subhanahu anasema sababu ya watu kuhitilafiana si kwamba wale ambao wanaleta hitilafu kwamba hawakuelewa, la, wale waliopewa hicho kitabu walileta hitilafu baada ya kufahamu kweli uliokuwa wazi kabisa. Allah tuhifadhi. Kwamba watu baada ya kuyajua maneno ya Allah, kuyafahamu maneno ya Allah, baada ya kujua haki ya Allah anasema hivi, Allah ananena hili, basi wao wanakwenda kinyume baada ya kuifahamu haki. Sio kama hawa waje kupoteza watu, hawa kuleta hitilafu katika jamii, si kama watu ambao wasiojua haki. Allah anasema wale walioanzisha makundi katika Uislamu wanafahamu kwamba hii ndio haki. Allah anasema, lakini baada ya kufahamu kabisa wakajua kabisa wazi hii ndio haki, tena wao baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kufahamu haki, basi wapo hapo nao wanajenga hitilafu, wanajenga hitilafu, wanazungusha maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapindisha ndimi zao kupindisha maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa sababu kwa nini wanafanya hivyo, kwa nini wanapindisha maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wao baada ya kuipambanua haki, baada ya kuijua haki, baada ya kuiongelea haki, wao wanageuka wanaleta hitilafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baghya bainahum, sababu kubwa ni swala hilo, ni choyo baina yao. Choyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni choyo iliyokuwepo baina yao, ndio sababu kwamba kwa nini yule pale anasikilizwa, kwa nini yule pale shekhe amekuwa maarufu, kwa nini huyu watu ndio wanakwenda kumfuata yeye katika masuala ya dini, kwa nini yeye ndo asikilizwe, kwani yeye ndo nani, yeye mbona ana utukufu, kwa nini watu, yani ile choyo, kwa nini yeye, kwa nini yeye? Sasa ili watu wasimfuate yeye, basi anataka aoneshe kwamba yule mtu ana mapungufu, anataka kuonesha kwamba elimu yake yule ina mapungufu. Kwa hiyo ili amuoneshe mapungufu, basi yeye apinde, basi anapinda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapinda maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu anakuja kuambia watu, mnamsikia yule yule anasema si yule kazi yake kupotosha, yule anazusha, haki ndo hii. Na tunamsikia shekhe anasema huyu msimsikilize, yule pale hafai, yule hafai, yule pale usimsikilize. Ukiona kama hivyo, ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikifika sehemu ikawa imefika ukumbi wa dini ukafanya ukumbi wa siasa, kila mmoja anavuta upande wake, basi fahamu makusudio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sababu kubwa ya makundi katika Uislamu, sababu ya makubwa ya khilaf katika Uislamu, baghya bainahum, choyo baina wanavyoni, choyo baina wanavyoni. Mwanachuoni kafahamu haki, anajua hii haki, lakini kwa sababu nikiifuata haki tayari kuna mtu fulani yeye ndo anasomesha hii, watu wanakwenda kwake, ili na mimi sasa niwe na mimi maarufu, na mimi niwe nakubalika, basi na mimi niende kinyume, niende tofauti na yeye, nifanye nini? Basi cha kwanza atakwenda kumpinga. Utasikia mwanachuoni anasimama, mtu fulani hivi hivi na hivi, mtu fulani hivi na hivi. Shekhe, hiyo si kazi ya mwanachuoni. Kazi ya mwanachuoni ni kuwaita watu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana wa manitabani. Wewe ni kazi yako kuonesha watu njia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kazi yako.
Imefika wakati wanavyoni kazi yao kusimama, huyu kasimama kule na huyu kasimama kale, yule hivi yule pale hivi. Hii ni hatari katika Uislamu. Hii ndio sababu ya umma kugawanyika. Hii ndio sababu sasa Allah anasema ni baghia bainahum, choyo. Yule na watu wengi, yule wa darasa yake na watu wengi wanamkubali. Kwa nini? Basi njia pekee, ngoja nimbomoe ili mimi nikubali. Basi mtu kazi yake anasimama, yeye kazi yake kuongea hitilafu. Hii baghia bainahum. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio sababu kubwa Allah anasema choyo baina ya wale waliopewa elimu na wakafahamu haki. Hiyo ni sababu kuu ya kufanya watu wakaachana, wakaenda kapinda na kasababisha khitilafu katika Uislamu. Inshallah ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anafahamu, kila mmoja anaelewa umma ulipo. Allah anasema sababu ni mchuyo, lakini katika gani? Katika wale ambao baada ya kuifahamu haki wao wakaipindisha haki. Allah maka anamaanisha wale wanachuoni Allah aliwapa ilmu, basi wale kutokana na ilmu na chuo baina yao wao wakapindisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwao. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.